Kamati ya bunge kuhusu utekelezwaji wa katiba nchini imekariri kuwa mswada wa punguza mzigo unahitaji kufanyiwa marekebisho na uwazi kwa Wakenya kabla ya kura ya maamuzi. Kupitia mwenyekiti wa kamati hiyo Jeremiah Kioni, amesuta viongozi ama kiongozi wa Third Way Alliance Daktari Ekuru Aukot kwa kukosa kuwafafanulia wawakilishi wa wadi kwamba huenda maeneo yao ya wawakilishi yakafutiliwa mbali kama njia mojawapo ya kumuondolea mwananchi mzigo.
I think it is important that Kenyans are allowed into this debate, and it needs to be informed in a manner that is, we must get the politics out of it and look at it. And this document, it has some very good things, but it's very dangerous for this country. We can easily get ourselves into a crisis. 7-year term for a presidential candidate. How does it help us? You only, if the candidate, if the president himself is a bad guy, you're actually saying that he's going to be there with you longer. And I thought 5 year was actually, it was a middle ground between the 7, the 8, and perhaps the